Nyakanga.
Ndio mimi, ndio mimi, nani asiyenijua? Ndio mimi, ndio mimi, mwenye hadhi na murua. Ndio mimi, ndio mimi, anipataye upoa. Karibuni tena, nawakaribisha sana kwenye kipindi chenu pendwa cha Nyakanga na ZamaradiTV. Niite Alma Ngonyanya.
Nyakanga.
Leo ngoja nikoe kidogo, maana mada ya leo nzito, tutapigana wenyewe kwa wenyewe hapa kwenye kioo. Leo nataka nizungumzie wanaume. Wanaume jamani, viumbe wa kuitwa wanaume, baba zetu, kaka zetu, wajomba zetu, waume zetu. Babangu mimi mume wa mama yangu, mjomba wangu mume wa upande mwingine huko, kaka zangu mume wa wifi yangu. Lakini kuna baadhi ya wanaume jamani, ni matatizo. Nataka nizungumzie mwanaume asiyehudumia familia yake. Umeoa kila siku, we mtu ananifanya fanya maarifa. Mama kasema jamani, kodi ya nyumba, mke wangu unajua sasa hivi nimekuwa fanya maarifa. Unatoka asubuhi, pesa ya chakula, fanya fanya maarifa. Watoto wanapita barabarani na madaso, wanavaa viraka vimetoboka. Baba ujali, huna habari, jukumu lote la familia umemwachia mama. Jamani, jamani, mnafanya makosa. Tuko hapa kwa ajili ya kujenga, sio kubomoa. Ndoa zinateketea, lakini ndani kuna mengi. Mimi unajua kipindi ambapo nilikuwa sijaolewa, nilikuwa najiuliza nikisikia labda ndoa imevunjika, unajua nashangaa. Kwa nini watu wamependana afu wanakuja wanaachana? Lakini ndani ya ndoa kuna mitihani mingi wallahi. Na nataka tuseme sisi wenyewe kwa wenyewe tujirekebishe. Wanaume ambao hawahudumii familia ni chanzo cha migogoro na chanzo cha kutengeneza watoto wa mitaani kwenye jamii.
Nyakanga.
Haiwezekani. Haiwezekani wewe mtu mzima na familia, yaani umeoa wewe mwenyewe kwa hiari yako, alafu unamfikisha mwanamke ndani, unamtwika mzigo mzima wa familia. Yaani yuko pale kama chombo cha starehe. Sio kama unanielewa. Kubeba mimba kadhaa, kishamaliza una jukumu naye tena. Watoto hawali vizuri bila mama. Siku hizi nyumba nyingine unakuta mama ndio kila kitu jamani. Maana naongea mpaka nasikia uchungu. Ukiona watoto wamepata hata chips na mayai, ujue ni nguvu ya mama, kafungua kipochi katoa, mama kanunua. Sio kama unani, mtoto amevaa nguo nzuri ni mama. Watoto wameenda shule nzuri unakuta ni mwanamke. Baba upo tu kama kivuli, unaingia na kutoka. Ile kazi tu ya kuitwa baba, mtoto akukimbilia kwa kumbatia basi. Lakini hakuna jukumu ambalo unatimiza kama baba kwenye familia. Maandiko hayasemi hivyo. Turudi kwenye vitabu, kwa sababu tukizungumzia dunia mnaweza mkasema labda mna mihemko. Turudi hata kwenye dini. Wanawake tumeumbwa kuzaa kwa uchungu, wanaume mmeumbiwa kutafuta kwa jasho, na wanawake tumeumbiwa kuhudumiwa. Sio kama unanielewa. Wanaume mmeumbwa kutuhudumia. Sasa wewe baba, kama hutaki kutimiza wajibu wa familia yako, unataka familia yako ihudumie nani? Kila ukitoka mpaka tukuvutane mashati milangoni, maana wengine tena tunavutiana nje. Wewe unanivutia nje, mimi nakuvutia ndani. Rudi uache kodi ya meza. Sina, fanya fanya maarifa. Maarifa mwanamke anafanya vipi? Wakati wewe ndio mwenye jukumu lako.
Nyakanga.
Kwa hiyo naomba niseme na kaka zangu, baba zangu, waume zetu, jamani, kuhudumia familia ndio chanzo bora cha kupata watoto wenye malezi bora na kujenga familia iliyo na furaha. Kwa sababu unapokidhi majukumu ya familia yako, unatengeneza familia bora. Maelewano ndani yatakuwepo. Watoto hawatasikia makelele ya ugomvi, unanielewa? Mke atafurahia maisha ya wewe na yeye. Lakini unaposhindwa kutimiza majukumu yako, ndio ile inapelekea mpaka wanawake kufikia kwenye hatua ya usaliti. Jamii inatuonyeshia sana sisi vidole, lakini ya ndani hawayajui. Wajua picha ya nje na anayeishi ndani ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu mwanamke mpaka unaona anaenda kwenye njia mbaya, na ili hali yeye ni mke wa mtu, jue kasoro imeanzia kwa mwenza wake. Kwa hiyo jamani, tafadhali sana naomba wanaume msimame na majukumu yenu. Kuitwa mwanaume ni huduma, kuitwa na mwanaume ni kuwa kichwa cha familia, kiongozi wa familia, sio maneno na besi tumefika mikwala mingi mwenzako kwambia mama umemtia mateke. Wewe bwana, kama wanaume wako ni wa kweli kabisa, wa dhati, hudumia familia yako, kidhi mahitaji ya familia yako, mfanye mke wako awe ajivunie wewe. Ajivunie wewe popote pale atakapoingia kwamba niko na mume bora, niko na baba bora wa watoto wangu. Wanaume wengi mnakwepa majukumu kwa kweli. Yaani hali inavyozidi kwenda na ndivyo wimbi la wanaume wengi wao wakwepa majukumu wanavyoibuka siku hadi siku. Jamani, siwafichi, nishashuhudia baba akakimbia nyumba kabisa hapa hapa Dar es Salaam. Nyumba kabisa kaikimbia, mke akimpigia anajifanya network haipo. Halo, halo, niko hapa chini ya mti.
Ninavyowaambieni, huu mwezi karibu wa 10, yule mama ananiambia, Nyakanga, mume wangu mimi sijui alipo, na chakula na watoto nakijua mwenyewe. Hivi hapa ninavyokuambia, si unaona na watoto watatu, wawili nawarudisha nyumbani, nabaki na huyu mdogo ndio nihangaike naye. Hata nikipata uji wa chukuchuku Nyakanga utamtosha mtoto wangu, lakini hawa wawili nimeshindwa. Mume yuko wapi? Mume hajulikani alipo. Ukimpigia simu anaambia network mbovu, mara simu yangu speaker imekatika, sio imefanyaje.
Nyakanga.
Hakuna maisha ya namna hiyo. Wala Mwenyezi Mungu hapendi kitu cha namna hiyo. Mnatukosea na mnafanya dhambi kubwa sana, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha familia kubomoka. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kuishi na mume ambaye hajali chochote. Inafika hatua na mwanamke anazidiwa majukumu, alafu kesho na kesho kutwa nje kapata mtu wa kumsaidia. Wewe unatoka asubuhi unamwambia mke wangu fanya fanya maarifa. Pale jirani ndo kuna genge. La mangi muuza nyanya. Kafika pale sasa kashavaa kidela chake mwenyewe kapendeza, kanunua nyanya za 200, mangi kamwekea za 500. Siwezi kumwambia fanye fanye maarifa. Mangi hata anaona kwenye nyanya bado hajashika, kampa na dagaa. Siku hizi vidagaa vya chukuchuku kivitia na viembe vinanoga hatari, kampa na viembe. Kesho hajarudi kwa mangi kuanzisha mahusiano. Alafu ukija kumkuta unaanza kupigana. Si tena ndo mnatudhalilisha. Mwanamke muuni sana. Vikao vya familia, ndugu zako mineno inawatoka wanamshambulia. Ya ndani mnayajua. Ya ndani mnajua. Ningekufa na njaa na wanangu. Mwanaume anihudumii chochote. Mwanaume hajali chochote. Mwanaume huna hata future. Yaani mwanamke ndo akikaa anawaza, mume wangu tutafute hata kibanda. Wewe huna habari. Yaani wewe ni mwanaume mangungu tu kuvimba vimba ukipita mnachefua nyinyi. Hebu wanaume unajua mnachefua. Yaani mnakera. Kuvimba basi mitaani, yani wewe ndio wewe, lakini kumbe nyumbani mia nyekundu hujui kuitoa. Na mkipata hela zenu mnakaza kwenda kununua misuti tena. Utafikiri mnatoka sijui Lubumbashi sijui wapi na ile miskonko ya chini. Ila nyumbani kwako hata ugali wa wanao hujui. Watoto wako hata kutoka na watoto. Jamani, familia sio kuwalisha ugali tu na ubwabwa na maharage. Watoto nao wanataka muda na baba yao. Wapeleke hata Mzizani Beach bure. Watch. Baba mtu mzima mwaka mzima watu hawajaenda hata kufunga upepo nje. Wewe tena na misuti yako tena na ile mikabako yenu unavimba mtaani, mimi ndio mume. Hudumia familia.
Nyakanga.
Sifa ya mume bora ni kutunza familia yake, kiongozi wa kulinda familia yake na kuipa furaha. Sio baba ukiingia kama kaingia sijui yule nani yule alikufaga miaka hiyo, yani ile mijitu sijui yenye kuogopesha, mijitu ya kale. Watoto wote wananywea chumbani, wanasikiliza tena. Leo mama sio atapewa mimbata. Hapana. Nyumba yenye maelewano kwanza huwezi kusikia migogoro. Nyumba yenye upendo huwezi kusikia karaha. Vitoto vinakuwa na furaha, hata nuru. Yenyewe ngozi nzuri, lakini mnatufanyia karaha na kwa mpaka tunapauka. Maana mtu ukikaa yani magharibi ya roho, roho iko juu juu. Leo sio utakuja na kitu gani? Hela ya kula uniachii, magharibi ya roho unipe, watoto wangu hawana raha. Maana yake nini? Jirekebisheni. Jirekebisheni. Sifa ya mwanaume ni moja, hata Mwenyezi Mungu ndo amewaandikia. Kuwa kitu tafuteni kwa jasho. Na mnapotafuta kwa jasho, anayetakiwa kulitumia jasho lako ni familia yako, mkeo na watoto wako. Huwezi kwenda kuvimba kwenye mabao kwa mke wako analala njaa. Sio wanaume huo. Huwezi kwenda kuvimba kwa kimada unampangia nyumba wakati usiku nyumbani kwako mnapokaa mvua ikinyesha mke anaamka anaenda kutenga ndoo. Maji yanadondokea katikati ya kitanda. Wewe tena unajivuta pembeni. Yeye ndo alale pale kwenye maji. Sio sifa ya mwanaume. Sio sifa ya mwanaume na wala Mwenyezi Mungu hapendi. Nyinyi ndio chanzo cha watoto wa mitaani. Jirekebisheni. Simamia majukumu yako.